Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Kwa jina ni Dorothy Mwanyalo, na zaidi ya yote Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Leo ikiwa ni climax ya wiki ya missionary, tumeona kwamba tukutane hapa na niko na neno ambalo linatoka kwa Isaya mlango wa 40 kuanzia fungu la 29 hadi 31. Wanaomngojea Bwana hawataaibika, watapanda kama tai na hawatachoka, wanapotembea hawatazimia, wanapata nguvu mpya kila wakati. Kwa hivyo sisi tusilegee kumngojea Bwana, tuendelee kumngojea Bwana kila wakati, kila dakika, kwa sababu atatupa hata nguvu mpya. Zaburi 25 mstari wa 3 inasema, wote wakutegemeao hawataaibika, lakini wanaokuasi ovyo wataaibika. Kwa hivyo tuzidi kumtegemea Bwana ili tusije tukaaibika. Tena Mungu anatuonya kwa Zaburi ya 147, Bwana wetu ni mkuu na ana nguvu nyingi na maarifa yake hapana kipimo. Kwa hivyo Mungu akiwa kati yetu, vipimo vyake havina kipimo. Tunaendelea kumtegemea kwa sababu ametuhimiza kwamba wanaomngojea Bwana hawataaibika milele. Tutapewa nguvu mpya kila wakati tunapomngojea Yesu. Kwa hivyo Wakristo wa Mdangenyi, siku hii ya leo neno linatuhimiza kwamba tuzidi kumngojea Bwana na kumwita kwa wakati tunamhitaji. Asanteni na Mungu azidi kuwabariki. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetuhimiza na ukituambia kwamba tunapokungojea Mungu wetu utatufanyia mengi ambayo sisi kwa nguvu zetu hatuwezi. Asante Jehova, hata kwa wakati huu Bwana, wakati ambapo Bwana tunahitaji kweli kukungojea wewe, kwa sababu ni wakati ambao kumekuwa na changamoto nyingi na mambo mengi ambayo yanaendelea katika nchi hii yetu ya Kenya. Twaomba Mungu wetu tukungojee wewe, tusiangalie huku na kule, bali tukungojee wewe, kwa sababu utatupa nguvu mpya za kuendelea kukutumikia wewe. Tunaomba katika Kristo Bwana wetu. Amen. Wanao.